Milele, milele, hayatadumu milele. Mungu atakukumbuka na wewe.
Kaka, habari ya asubuhi?
Nzuri.
Kwema.
Kwema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na kuona umependeza pendeza, unaenda kanisani?
Aba, naenda kwenye utumishi wangu ndugu kanisani.
Sawa sawa.
Ongea na kazi lakini.
Asante. Ndo napambana pambana hapa niangalie kama nitavuna.
Kutoka kwa ni shamba lako lolote.
Yaani hili lote ni langu hili. Shamba la ulisi hili.
Shamba la ulisi. Sasa ndani sipoteze muda ndugu yangu. Mwenyewe niko na kinaelekea kwenye kazi zangu.
Basi sawa, ngoja tupambane kama Mungu alivyosema bwana, tutakula kwa jasho.
Ni sahihi. Ni sahihi kabisa. Ni sahihi.
Sawa bwana.
Sawa.
Haya, wewe fika.
Baki na shughuli ndugu.
Haya. Yohana siku hizi amependeza kweli kweli. Sijui pesa kazitoa wapi. Mungu nikumbuke na mimi basi. Lavina! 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 Lavina!
Hey! Kuliko na sauti za ajabu kama mwizi. Shida yako?
Nisamehe Lavina, nilikuwa nauliza kuhusu ombi langu. Nakupenda sana.
Ombi lako, ombi lako. Yaani mashairi ni yale yale kila siku, mashairi yale yale. Umesema nini kwanza?
Nilikuwa nauliza kuhusu ombi langu. Nakupenda sana Lavina.
Na kichaa wewe. Yaani mimi hapa? Hata niangalie vizuri uje kuniona. Mimi hapa nitoke na maskini kapuku. Chokola mtaka we.
Lavina, nakupenda sana. Najua mwenyewe unaelewa ni kiasi gani nakupenda. Na ni mara ngapi nimekufuata Lavina.
Mimi hapa Wewe Nitoke na kapuku maskini kama wewe.
mpaka nikupigie magoti ndio nakupenda. Sina nia ya kukuchezea Lavina. Nakupenda sana.
Hivyo Kagosi, ni mara ngapi nimekuwa kukataza kuhusu kumfuatilia dada yangu? Mara ngapi? Lavina, unapoteza muda kwa kumsikiza mjinga kama huyu.
Ushangae kwanza, sio unafanya nini? Unamtia kichefuchefu tu hapa.
Nisamehe, lakini sina nia mbaya na mdogo wako.
Ila nini?
Nakupenda kwa dhati Lavina.
Wewe mpende huyu? Wewe.
Kola wengine jamani.
Mwenye kichwa kama tikiti, wewe. Hivi unaona ni type yako huyu? Wewe. Huyu.
Lakini si kusudi langu. Ni moyo ndio unampenda Lavina. Nani aliyekuambia maskini ni kilema?
Ni kilema ndio. Mpate sasa, kama sio kilema, mpate.
Lavina, siku zote maskini hawezi kuokota mwili. Naomba unithamini sana.
Inanihusu.
Nakupenda sana Lavina.
Yaani mtu mwenyewe ananuka kupindukia.
Dogo, wewe aibu.
Nikaoge jamani.
Uone aibu wewe. Uwezo wako gani wa kumiliki mtoto kama huyu? Wewe.
Wewe jioni kabisa, nitoke na wewe. Wewe kabisa.
Unasikia dogo? Nikushauri kitu kimoja. Sawa, hata sura yako inalipa. Inalipa vizuri.
Niambie hivyo alijeleo.
Katafute hao wa huko mtaani, sio Lavina.
Nenda huko.
Sio type yako hii. Unamwezaje? Eh? Fito wewe, Fito. Unamwezaje huyu? Hata ufai.
Sasa nakwambia hivi. Iwe mwanzo na mwisho kunifuatafuata. Unanisikia?
Sawa.
Unamuona mtoto? Unamuona mtoto? Mtoto kajazia umbo na manane. Wewe namba moja, Fito, utamwezea wapi? Pumbavu.
Kaka, mimi ningejua huja mwisho wa safari.
Shilingi 100. I say.
Si unajua tena changamoto za maisha hapa na pale, tunajikuta tunasauliana.
Ni kweli kabisa ni Mungu. Maana nakumbuka tangia kipindi kile chuo tulikuwa tunacheza wote nini pale mpira. Sasa ndugu yangu, huu mguu naona nimetoka nyumbani.
Ndio.
Na wakati natoka nyumbani nilikuwa niko na kuwaza wewe mwenyewe. Kwa sababu hii moja, kule ofisini kwangu kuna kazi ya Karibu sana.
Sasa. Asante.
Karibu.
Asante kaka.
Na haya ndio mazingira ya ofisi yangu. Ofisi yangu ni ile pale.
Ofisi nzuri kweli kweli.
Ndio, sasa na ofisi yako itakuwa ni hapa. Naomba tuingie paangalie huko. Na hii itakuwa ofisi yako hii. Ndio.
Sawa.
Na kuna kompyuta hapa. Kuna kompyuta utakuwa unatumia na kuna printer hii hapa utakuwa unatumia kwa ajili ya kuprintia mafaili.
Hiyo ndio tutakuwa tunatumia kuna nini document zile.
Document. Na kuna mafaili mengine yako humu.
Sawa.
Utakuwa unaangalia kama ukiyakosa kwenye kompyuta.
Sawa sawa.
Sasa kuhusu ule usafiri, nimeshaongea na mlinzi kule.
Kwa hiyo nimeshamuelekeza kila kitu. Ukitoka hapa usafiri utakuta pale.
Kwa hiyo nitaupitia pale.
Utapitia.
Ni jambo jema bana, si unajua natoka mbali.
Kabisa, na nataka nikawaangalie wengine kule kwa ajili ya kazi zingine, maana kuna wengine nimewachia kazi.
Sawa.
Kwa hiyo ndio itakuwa nafasi yako hii.
Nashukuru sana kaka.
Sawa, wala usiwe na shida. Wewe na amani kabisa, jisikie yaani wewe una uhuru.
Asante bana.
Haya, sawa.
Sawa. Aisee. Unajua siamini. Mungu, nakushukuru sana. Hatimaye leo nimeingia ofisini. Kompyuta kama hizi. Rashi. Ndio.
Naam.
Sasa kuna hii faili hapa, kuna sehemu inatakiwa bosi ya saini na mimi kuna sehemu na wahi.
Sawa.
Kwa hiyo jitahidi sana, bosi akija mwambie saini, ni muhimu sana, maana hii document inatakiwa tulitume chapa.
Sasa haina shida na. Sawa.
Ni
Sawa, ngoja niweke basi ofisi kaka kijata ikuta.
haya, sawa, mimi ngoja niwahi.
Haya bosi.
Kaka, habari za kazi?
Salama, karibu tukuhudumie.
Asante ndugu yangu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nilikuwa namuulizia mmiliki wa kibanda hiki.
Ndiyo. Mmiliki wa kibanda hiki?
Ndio.
Mbona hiki kibanda ni cha kwangu?
Eh?
Mbona mmiliki wa kibanda hiki ni mimi?
Labda hujanielewa. Namaanisha mmiliki wa kibanda hiki ambaye ni Dathi, kaka yangu mimi.
Ah, yule kijana
Huoni kama tunafanana?
yule kibanda hiki aliniuzia mimi.
Eh?
Ndiyo, aliniuzia mimi.
Kibanda hiki alikuuzia wewe?